Mtazamaji, taarifa za hivi punde inasemekana kuwa serikali ya Sudan inaripotiwa kukataa uteuzi wa Rais William Ruto kuongoza mazungumzo ya upatanishi kwa niaba ya IGAD, huku ikitoa wito kwa Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir Mayardit kuendelea kuongoza mazungumzo ya upatanishi. Sudan ilieleza kutokubaliana na pingamizi lake kwa baadhi ya aya zilizotajwa kwenye rasimu ya taarifa ya mwisho ya mkutano huo kutokana na ukweli kwamba hazijajadiliwa na kuafikiwa, na ujumbe huo ulitaka sekretarieti ya IGAD kuzifuta. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan ilisema kuwa hata hivyo, wakati ikijibu kuhusu suala hili, serikali ya Rais William Ruto kupitia naibu waziri wa mambo ya nje Korir Sing'oei, uongozi unaoongozwa na Ruto umesema haujapokea mawasiliano yoyote rasmi kuhusu kukataliwa kwa Ruto kama kiongozi mpatanishi. Nikinukuu taarifa hiyo unayoitazama kwenye skrini yako kutoka kwa Korir Sing'oei, "No official communication on this yet, but both the inclusion of PM Abiy Ahmed Ali to the Troika mandated to seek peace in Sudan crisis and appointment of William Samoei Ruto to lead the quartet was arrived at by the IGAD summit and can only be vacated by the summit. Al-Burhan rejects Ruto as head of IGAD mediation, says Kiir is the right person." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi za hivi punde?